Leo hii tumekuwa sisi ni waongo. Tunatamka ya kwamba tunaamini kadari ya Allah, lakini katika nafsi zetu tunaonesha sisi ni waongo. Hatujasimama ukweli wa kusimama. Kila mmoja hivi sasa anaweza kwambia ile ajali iliyotokea sio bure bwana, pana mkono wa mtu bwana. Ndivyo ilivyo. Kila mmoja hivi sasa anakwambia bwana, pana mkono wa mtu. Anaweza kwambia wale watu bwana wameondoka, muda wao ulikuwa bado. Haya, wewe unayesema muda wao ulikuwa bado, hebu tuambie muda wao wa kuondoka ulikuwa ni muda gani? Hebu tuambie hivi sasa, wewe uliosema muda wao kuondoka ilikuwa bado, yani ile ajali ingetokea ilikuwa wasife, hebu tuambie ni muda gani ambao wangeondoka wao? Ndugu zangu katika imani, haya alituambia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, alituambia tuweni ni wenye kuyakumbuka sana mauti, na yeyote atakayekuwa ni mwenye kuyakumbuka mauti hasa zaidi, na lazima atajiandaa na maandalizi yenyewe, sio kuwa na account, yani katika account yao, account benki basi inasoma pesa nyingi. Hizo pesa haziwezi kukusaidia wakati mwingine na chochote, na hizo pesa au hizo mali ulizonazo yaweza kuwa ni sababu baada ya kuwa mimi nimeondoka au wewe umeondoka, ni sababu ya watu kugombana. Thumma latusaluna yauma idhin anin naim, yani siku ambapo tutakapokutana na Allah lazima atatuuliza. Yani maswali yenyewe atakayetuuliza miongoni mwa maswali ni yapi? Ni kuuliza juu ya neema ambazo Allah katupatia. Tuna neema, Allah katupa neema ya kiwiliwili. Viwiliwili vyetu Allah katujalia, mashallah, viko vizuri. Kila mmoja anajisifu, wakati mwingine labda anaweza kakaa katika mazingira yake au na jamaa zake, anasema mi handsome bwana, niko vizuri bwana. Lakini wewe handsome wako angalia, unaendana na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi mwingine anaweza kwambia ukifa bwana utapumzika. Utapumzika kutokana na matendo yako. Matendo yako ikiwa ni mazuri, basi wewe utapumzika kweli. Na ikiwa matendo yako mwenyewe unajua kwamba hayako sawa, basi lazima utakuwa na mtihani na utakuwa na misukosuko. Na ukisikia mtu kafa, swali la kwanza utasikia, bwana, kwani alikuwa anaumwa kitu gani yule jamaa? Mbona jana tumeonana naye, ile alikuwa na shida gani? Na tulipiga story vizuri tu. Yani mauti yanakuja ghafla. Mauti yanakuja ghafla. Mauti hayaangalii wewe una pesa, mauti hayaangalii wewe maskini, mauti hayaangalii wewe kijana au hayaangalii wewe mzee, hayaangalii ni kichanga wala hayaangalii wewe uko na hali gani, hayaangalii wewe una cheo gani. Yani mauti yanakuchukua. Yani malakul mauti kazi yake yeye ashapewa na Allah tabaraka wa taala ni kuwachukua watu na kuwarejesha kwa Allah, ndio kazi yake. Hasa mtu atapewa habari, utasikia kwani alikuwa na shida gani yule bwana, au alikuwa anaumwa kipindi cha nyuma inakuwaje? Hasa wangapi tumeshuhudia wana miaka kadhaa wako vitandani wamelala, lakini wazima na afya zao wanakufa. Tunajisikiaje? Mwingine hima kadondoka tu, au mwingine ametoka zake nyumbani sasa amekaa zake stendi, sasa nasubiri gari bwana nipande niende zangu niende huko kazini. Amekaa zake pale alipokaa, mauti ashamchukua pale pale. Utasikia yule jamaa labda alivyotoka nyumbani alikuwa anaumwa. Ndo kadari ya Allah ishamkuta hivyo. Ndugu zangu katika imani, tukiambiwa tuamini kadari, sio tuamini kwa maneno. Tukiambiwa tuamini kadari, tuamini kadari kwa vitendo. Hivi sasa kuna asilimia kadhaa yaweza kuwa miongoni mwetu sisi wenyewe, wengine wanasema we itokee hivi, mashehe wanasema ndio itokee mimi nimefiwa na mwanangu, au mke kafiwa na mume wake, mke kafiwa na mume wake, au mke kafiwa na mume wake. Anakwambia haiwezekani bwana. Yaweza kuwa zile kazi alizokuwa anazifanya, lazima na mimi nitakwenda kwa wataalamu nikaangalie imekuwaje huyu mwanaume kafa, au imekuwaje huyu mwanamke mke wangu mimi kafa. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hali hizi ndugu zangu katika imani tunazo, sio kana kwamba ni za kuzunguka sana, kwa sababu haya alishatwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ingelikuwa hizi hali sisi hatupo nazo, maana yake mabadiliko yangelikuwepo ndugu zangu katika imani.